Unahitaji video zinazovutia ili kutangaza biashara yako kwenye mitandao ya kijamii? Sasa utapata huduma za kutengenezewa video fupifupi za matangazo ya biashara yako zilizohaririwa kitaalamu zitakazokusaidia kuvutia wateja wako zaidi. Utatengenezewa matangazo haya kwa bei nafuu na ubora wake ni wa hali ya juu. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0692 31 82 13. Je, una
Sisi Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe hatujajiandaa tu kushangilia wagombea, lakini pia tumejiandaa kugombea. Na katika hili, ndugu mwenyekiti, uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 tumeweza kupitisha vijana wenzetu na wananchi walioamini wakawapa kura vijana zaidi ya 1099. Makofi mengi. Vijana hao, ndugu mwenyekiti, sio vijana kwa maana ya umri wao, ni vijana ambao ni zao halisi la Umoja wa Vijana. Kazi kubwa imefanyika, Chama cha Mapinduzi kimetuamini, lakini niwapongeze viongozi hao waliopo mbele yetu ambao ni wajumbe wa vikao mbalimbali vya uchujaji wa majina, waliwatendea haki vijana wenzao. Na katika hili viongozi wangu wa wilaya ninawashukuruni sana kwa kuheshimisha taasisi yetu ya Umoja. Ndugu mwenyekiti, vijana wa mkoa wa Songwe tutaendelea kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan kutokana na kazi kubwa na nzuri anazozifanya ndani ya mkoa wetu. Lakini ndugu mwenyekiti, naomba niwasilishe masikitiko yangu makubwa. Kuna viongozi wetu wa vyama vya upinzani, viongozi wakuu wa vyama hivyo, kimsingi wanachokifanya wanakosea. Tunaamini ndani ya nchi yetu vijana wana uhuru wa kuzungumza, wa kuwaza na kutamka lolote lililo jema kwa maslahi mapana ya taifa letu bila kuvunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mwenyekiti, inapoonekana vijana wao wa upinzani wanazungumza yale mazuri yaliyofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan, viongozi wao wakuu wamekuwa wakiwatishia sana, wakiwapitisha katika moto mkali sana. Vijana hawa wakati mwingine ukiwaona mpaka unaonea huruma, ndugu mwenyekiti. Lakini ndugu mwenyekiti, vijana hawa wa upinzani wanatambua kazi kubwa na nzuri inayofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan hususan ndani ya mkoa wetu wa Songwe haichagui. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imejenga shule za kutosha, imejenga madarasa ya kutosha. Leo hii ukienda na Mbizo unakutana na kituo cha afya ambacho zamani kituo kile ulikuwa unakipata mjini Vwawa. Lakini pia ukienda Ngulilo unakutana na madarasa yaliyojengwa mazuri, yana tiles safi, wanaosoma kule kwenye yale madarasa ukifika pale wakati kumwandikisha mwanao hawakuulizi itikadi yako ya kisiasa. Watoto wa viongozi, wa wanachama, wa mtu yeyote aliye na chama cha siasa na asiye na chama cha siasa wanasoma katika majengo yale na madarasa yale. Vijana wote wa mkoa wa Songwe bila kujali itikadi zetu za kisiasa tunalitambua hilo, ndio maana tunamuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini pili, katika sekta ya afya tunatambua mkoa wa Songwe nguvu kazi kubwa ni vijana. Vijana ndio tunaofanya shughuli mbalimbali. Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta pesa nyingi, ametujengea hospitali yetu ya mkoa zaidi ya bilioni 10 ameileta, iko pale. Nyie ni mashahidi. Tulikuwa tukiugua kesi kubwa tulikuwa tunaenda hospitali ya Mbeya, tukitoka Mbeya tunaenda Muhimbili. Lakini leo hii mambo yote yanaishia hospitali yetu ya mkoa. Na sisi kama vijana tukifika pale hospitalini hatudaiwi kadi ya chama chochote cha siasa. Wananchi wote wanahudumiwa, vijana wote wanahudumiwa pale. Hivyo vijana wote wa mkoa wa Songwe tunasimama kwa pamoja, tunamuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan. Jambo la tatu, ndugu mgeni rasmi, ni suala la mikopo na fursa mbalimbali zinazotokea serikalini. Serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan limekuwa likitoa mikopo ya 10% kwa maana 4 wanawake, 4 vijana na walemavu. Wakati wa utoaji wa mikopo hiyo, serikali yetu haiangalii chama cha mtu. Na ndani ya mkoa wa Songwe wamekuwa wakifanya hivyo wakati wote. Vijana wa upinzani wanapata mikopo, vijana wa CCM wanapata mikopo, vijana wa ACT na vyama vingine vyote wanapata, hata wasio na vyama pia nao wanapata mikopo.
Lakini zinapotokea fursa mbalimbali za ajira, ajira za udaktari, ajira za ualimu, jeshini na ajira nyingine zote, vijana wote wa Kitanzania hususan wa mkoa wa Songwe tunachukuliwa katika hali ya usawa na sote tunanufaika na fursa hizo. Hivyo niseme ndugu mwenyekiti, vijana wenzangu wa mkoa wa Songwe wa vyama vya upinzani, kwanza niwatieni moyo, msikate tamaa, tuendelee kuisimamia, kuilinda na kuitetea katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi kama mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, na Chama cha Mapinduzi ndio chama chenye serikali, nitaendelea kuwa pamoja nanyi, nitaendelea kupokea mawazo yenu ambayo ni chanya, tutaendelea kuyafanyia kazi, na niwasihi kwa pamoja tuendelee kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu yeye hana ubaguzi, anatupenda vijana wote wa mkoa wa Songwe bila kujali itikadi zetu za kisiasa, na ndio maana anatuletea maendeleo sote wana Songwe kwa umoja wetu. Makofi mengi kwa Daktari Samia Suluhu.
Nawapongeza kwa namna ambavyo mmeendelea kufanya majukumu yenu na namna ambavyo tayari mnaimarisha chama chetu kupitia jumuiya yenu ya vijana. Haya mafunzo tunapoyapata, tunaamini nyinyi ni viongozi. Tunapaswa kwenda kuyapeleka mpaka kule ambako kuna wanachama wetu mwisho kule, kwenye ngazi za vitongoji, vijiji kule, kwenye matawi yetu kule. Hayapaswi kuishia kwenye eneo lenu hapa, basi nyinyi mmeiva, basi mnaacha hapo. Mafunzo haya tunataka tuone mpaka mtu yule wa mwisho kule anajua wajibu wake ni nini, ili jumuiya yetu iendelee kuwa imara na jumuiya yetu ifanye vizuri zaidi. Chama tunaitegemea sana jumuiya yenu ya Umoja wa Vijana. Ni matumaini yangu mliojifunza na mtakaoendelea kujifunza yataendelea kuifanya jumuiya yetu endelee kutengeneza mustakabali sahihi wa kuweza kutufanya tuendelee kuwa imara kama jumuiya, lakini pia tuendelee kuvutia na wengine ambao hawajaingia kwenye jumuiya yetu. Lakini kuna jambo nilikuwa nazungumzia hapa na vijana wengine ambao bado wako huko nje na ambao pengine bado wamefunikwa na blanketi, hawaoni kama CCM ndio kwenye fursa na nafasi, bado wanaendelea kutumika, lakini bado hawajui kama wanatumika vibaya. Ni jukumu letu kuendelea kukumbushana kama ujumbe uliotoa hapa, wanaoweza kusikia na wakatafakari wanaweza kubadilika na kujua tunakokwenda ni wapi. Niwakumbusheni ndugu zangu, tunaomba jirani zetu hapa wana vita kule. Licha ya vita, tulisikia kuna vijana zaidi ya 200 wameuawa na serikali. Ni jambo linaloumiza sana. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana vijana wale mpaka kufikia pale hawakuandaliwa. Ndio maana wamefika kufanya yale ambao wao wenyewe hawayajui, na mwisho wa siku yakawaingiza kwenda kuuawa na serikali. Zaidi ya vijana 200 pale Kongo DRC. Si wote tunakumbuka? Sasa ni matokeo ya vijana kutopata fursa ya kukutana na kuweza kuelezana mambo ya kuweza kuwasaidia. Kwa wanajiingiza kwenye vitendo ambavyo mwisho wa siku havina maana kwenye jamii. Kwa hiyo jamii inawachukia. Kwa hiyo watu wote wanaanza kuona vijana sasa kama sio watu sahihi wa kuwa nao. Jambo ambalo kwetu ni jambo baya, na sisi tunaombea lisifikie huko. Kwa hiyo hata hao wanaotumika vibaya tunawaombea tuendelee pia kusikiliza na kuona matokeo mazuri ambayo yanafanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, ili wao pia waweze kuona kwamba kuna ulazima wa wao kuondoka huko na kuja kujiunga na Chama cha Mapinduzi kusudi tuendelee kufanya kazi ya kuilinda nchi yetu. Lakini nilikuwa naona clip moja, wale wanajeshi wa kule wamekamata vijana, na ile ilikuwa live. Sijui kama wengi mmeiona. Wamekamata vijana, wamewafunga. Kuna mtu mmoja ni bingwa anapiga vichwa tu, pasua vichwa tu, pasua vichwa tu. Ni hali mbaya sana kwa wenzetu. Na leo nikawa nasikiliza ujumbe mwingine nasema kama maana wao wanazungumzia wanasema Rwanda si ndio ino. Sasa mimi sitaki kusema kama Rwanda. Lakini kama huyu mtu tunayepigana naye anataka kutumaliza, basi atumalize kwenye nchi yetu. Hatutataka kusikia mtu yetu anakwenda kukimbilia Tanzania. Kama anataka kutumaliza, atumalize. Kwa hiyo tunakwenda kuzuia mipaka yote ya watu kutokea, ili tuishi wote humu kama anataka kutumaliza. Sasa ni hali mbaya, lazima tuchukue hatua na tahadhari kama vijana. Na sisi kama taifa, kama chama, tunaendelea kuwategemeeni sana vijana. Mtusaidie sana. Nyinyi ambao tayari mko ni viongozi, endelee kusaidia kuwapika vijana wenzenu huko waliko, ili mwisho wa siku mambo yaweze kuwa sawa na tuweze kupata kizazi ambacho kinaweza kawa na msaada kwa nchi yao.
Ili Kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment. Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Je, unahitaji video zinazovutia ili kutangaza biashara yako kwenye mitandao ya kijamii? Sasa utapata huduma za kutengenezewa video fupifupi za matangazo ya biashara yako zilizohaririwa kitaalamu zitakazokusaidia kuvutia wateja wako zaidi. Utatengenezewa matangazo haya kwa bei nafuu na ubora wake ni wa hali ya juu. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0692 31 82 13.